Habari yako dokta?
Habari yangu sio nzuri, kama unavyoona naumwa.
Oh, pole sana. Nilifika ofisini kwako kupata huduma, nikaambiwa upo nyumbani unaumwa, ikabidi nje nikufuate huku huku. Kwani unaumwa nini?
Mimi nimevunjwa moyo, au kwa kizungu naweza sema nimepata heartbreak. Ndio maana unaona nimefunga bandage kwenye moyo.
Maskini, pole. Kwani ulipata ajali ya gari?
Hapana, sio ajali ya gari. Nilipata ajali ya mapenzi kwa sababu mpenzi wangu aliniacha bila taarifa na kunifanya nipate maumivu makali sana moyoni. Mpaka sasa bado nauguza kidonda.
Na kichwani mbona umefungwa bandage? Umepatwa na nini?
Baada ya kuachwa nilipata mawazo sana ambayo yalinifanya nichanganyikiwe. Ndio maana nimefunga bandage pia.
Pole sana dokta, Mungu atajalia utapona tu.
Asante sana. Na wewe una tatizo gani?
Dokta, mimi natafuta mtoto.
Samahani sana dada, hiyo kesi hapa sio mahala pake. Nenda polisi watakusaidia kumtafuta.
Hii ishu haiwahusu polisi, ndio maana nimekuja kwako. Yaani kiufupi mimi sijawahi kuzaa wala sina mtoto. Naomba unishauri nifanye nini ili niweze kupata mtoto.
Oo, sasa hapo nimekuelewa. Kwani umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa na nina miaka 3 sasa kwenye ndoa na mume wangu, lakini hatujabahatika kupata mtoto.
Hilo ni tatizo dogo sana.
Kweli dokta?
Ndiyo, sasa ili uweze kupata mtoto, inabidi wewe na mume wako mfanye kazi kwa bidii mzae mtoto. Halafu mkishazaa, nendeni sehemu yoyote hata sokoni mkamtelekeze huyo mtoto. Kisha muende mkaendelee na shughuli zenu. Halafu baadaye mrudi kumtafuta. Mkifanya hivyo mtampata.
Unasemaje dokta?
Nasema fanyeni hivyo mtampata, maana kwa sasa ni ngumu kumtafuta mtoto ambaye hayupo.
Hivi dokta, una akili timamu kweli?
Ndiyo ninazo, kwani vipi?
Ni ushauri gani huo unanipa wa kuzaa mtoto kisha nimtelekeze, halafu baadaye nirudi tena kumtafuta?
Huo ni ushauri nasaha.